Lakini pia tuna Simba iliyowafunga Yanga mabao 4 sio hii, wala Simba iliyowafunga Yanga fainali bao 1 sio hii. Simba hii kidogo imekuwa gonjwa kwa muda mrefu, hasa msimu huu. Tumesikia hata wenyewe wakikubali, wakikiri hadharani kwamba matarajio yao ya msimu ilivyokuwa yamekwenda kinyume. Na imani kwangu mimi iliyobaki peke yake ni hii mechi, na wao watakwenda kwenye mechi hii wakienda full swing, wakiamini kwamba hii ndio sehemu ambayo tunaweza kutokea, ndio sehemu ambayo inaweza ikatupa silverware ya msimu huu. Vinginevyo watawaacha Yanga wakachukue kila kitu. Ni kitu ambacho wao hawawezi kukubali. Lakini Young Africa pia mwanzo ni kwa siwaoni kama wanaweza wakajitanua kutaka kupambania vitu vyote viwili, lakini kwa hali ilivyo ligi ni kama vile wameshachukua, wanaweza wakaweka nguvu yao kubwa sana, wataiweka nguvu ili kuona kumbe tunaweza tukachukua dabo kama walivyochukua Simba msimu uliopita. Kwa ni mechi ambayo itakuwa na upinzani mkubwa, lakini namwamini sana Mwalimu Pablo, maana yake amekuwa mkweli kwenye mambo mengi, amekuwa akiyaendea na akiyasema mambo kama yalivyo, na nadhani hiki kinaweza kikamgharimu hasa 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 kama hakushinda mechi akaenda fainali na hatimaye kuchukua kikombe. Akishinda, uwezekano wake wa kubaki, mimi kwa maoni yangu naona utakuwa mdogo, kwa sababu atakuwa hakuna alicho achieve. Simba yes imeingia kwenye kubomoa kikosi, imeleta wachezaji wengi wapya ambao hawakuwa na msaada, hasa baada ya timu kuondokana na mgongo wake ambao ulikuwa ni Chama aliyekwenda akarejea, lakini Luis Miquissone. Kwa hiyo amekuwa na wakati mbaya kwake, alikuta timu haina maandalizi ya kutosha, haina wachezaji imara sana, na baadhi ya wachezaji waliokuwa imara viwango vilikuwa vimepotea. Hao Simba yote wanapaswa kusahau na kushinda, kama ambavyo Yanga wanapaswa kusahau mambo yaliyotokea hapa nyuma na kusimamisha wachezaji na kushinda.